Kwa majina naitwa Hamadi Shaibu Mpanye, ni mjumbe wa shina namba 26 Kibaga, ni mjumbe wa Chama cha Mapinduzi CCM, na leo tulikuwa tupo kwenye uzinduzi wa kiongozi wetu kwa nafasi ya udiwani Mheshimiwa John Rioba Mrema. Kwa hiyo kwenye sera zake alizoeleza leo nimeguswa na sera mbili. Sera ya kwanza iliyonigusa zaidi ni kuhusu swala la kufungua mitaa. Ujue barabara za TARURA nyingi zimefanyiwa kazi, lakini barabara za mitaa kidogo zimekuwa na changamoto kwenye Kinyerezi yetu. Kwa hiyo kwa sera zile za kufungua mitaa, hiyo sera imenigusa sana na imenifurahisha sana kwenye kipindi hicho. Pia sera ya pili iliyonigusa ni sera ya kuhusu maji. Kinyerezi ni moja ya miji ambayo imekuwa kwa kasi sana katika jiji la Dar es Salaam, lakini tunasikitika na tunashangaa hadi wananchi wangu wanapenda sana kunioji hili swala, kwa nini Kinyerezi kumekuwa na mgao wa maji? Hiyo kitu kinanitesa sana na tunakosa majibu ya kuwajibu. Lakini kupitia mgombea huyu tuliompata kwa sasa Bwana John Rioba ametuhakikishia kwamba hii changamoto si changamoto ya chama au changamoto ya serikali, ni changamoto ya wajanja wajanja wachache ambayo kwa kupitia uongozi wake na atakapopata ridhaa ya kuongoza kata yetu ya Kinyerezi atafanyia kazi hizo changamoto. Moja, atawagusa moja kwa moja wale DAWASA watupe changamoto ni nini ambaye mitaa mingine inapata maji sisi tukakosa maji, wakati mheshimiwa wetu mpenda wetu mama wetu Samia Suluhu Hassan kwa upendo na mapenzi ya wananchi wake ametuletea bwawa la Bangulo. Ni bwawa ambalo limetumia gharama kubwa sana kutengenezwa. Wito wangu kwa wananchi wote, kwa upendo na unyenyekevu, naomba kwanza tukatiki kuanzia kwa Mama Samia Suluhu Hassan, kwa mgombea wa ubunge Bwana Bonnah Kamoli na diwani wetu ambaye ni mwamba kabisa kwenye kata yetu ya Kinyerezi, tulimchagua kwa kishindo sana. Tunaomba tukatiki kwa kula tatu itengeneze mashipiga matatu kwenye uongozi wetu ili tuweze kupata maendeleo ya kasi na ajabu kubwa sana.